Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa And Days TV. Na nashukuru sana kwa kuwa na mimi kwa siku hizi ambazo umekuwa ukinifuatilia. Na leo acha nikukaribishe tena tupate kujifunza pamoja. Lakini kwanza tukaombe. Baba Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa jana, asante kwa leo, asante pia kwa kesho. Asante kwa nafasi ambayo umetupa ya kuwa hai. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayetazama, asante kwa ajili ya anayesikia pia. Naomba Roho yako Mtakatifu akatusaidia na kutuongoza katika neno hili la Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana mtazamaji. Najua kabisa kwamba umekaa na umekuwa tayari kutazamia katika ulimwengu nini kinatokea. Na kama vile nilivyokuambia kuhusiana na ule unabii kwa habari ya yale mambo matatu kwa wale ambao wamefuatilia, na ukizidi kufuatilia utaona katika zile klipu ambazo zimepita. Na tunazidi tu kusonga mbele kwamba tunazidi kuendelea na tunazidi kuona yale ambayo yametabiriwa yakizidi kutimia. Kama unakumbuka nilikwambia swala la mto Frati, maji yake kukauka. Nilikwambia katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 kuanzia mstari wa 12 tulisoma pale, na nakuhakikishia kabisa kwamba mto Frati umekauka sasa hivi tunavyozungumza. Lakini leo nataka nihubiri tu mbele zako. Nataka niseme maneno haya muhimu sana kuhusiana na nyakati ambazo zinakuja mbele. Nitasoma Amos 8 mstari wa 11. Tusome Amos 8 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Bwana asifiwe sana mtazamaji. Tunaona katika kitabu hichi cha Amos 8:11 ni unabii unaohusiana na habari ya kuja kuondolewa kwa neno, kuja kuondolewa au Mungu kuliondoa neno lake katika ulimwengu huu. Kwa hivyo katika nyakati hizo watu wengi watatafuta sana neno la Bwana wataliona. Na hii ni kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kanisa litakuwa limeondolewa na hivyo neno la Bwana halitakuwepo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo katika nyakati hizo kutakuwapo dhiki kuu ya kutokulipata neno la Mungu la kweli. Mfano wake ni kama sasa tu watu wanavyohangaika huku na kule, huku na huku wakitafuta neno la Bwana. Lakini kwa nini nataka nikwambie habari hizi? Taarifa ambayo ninakupatia sasa hivi, mpango uliopo sasa hivi kwa habari ya neno la Mungu. Kwanza tunaona Papa Francis, kiongozi wa kanisa kuu la Katoliki duniani, ametamka waziwazi kabisa akasema Biblia hii ni ya kishamba na hii Biblia imepitwa na wakati. Kwa hivyo kinahitajika kitabu kingine ambacho kitaweza kuongoza watu. Hatutaongozwa na kitabu cha miaka mingi ambacho kimepitwa na wakati. Kwa sasa hivi kuna mpango wa kuondolewa kwa Biblia duniani. Tunaangalia pia hata katika Biblia zetu ambazo tunazo kwenye simu, Biblia nyingi zimezidishwa maneno, zimeongezwa. Lakini kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22, Mungu anaonya, anasema yeyote atakayeongeza au kupunguza atapata adhabu. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba mtu wa Mungu ambaye unatazama mahubiri haya sasa hivi kwamba wakati umeenda sana sana. Sasa hivi wana mpango wa kufuta Biblia hizi za karatasi. Wanafuta hizi Biblia na wanafutaje? Sikiliza. Kule China sasa hivi wanaandaa hizi simu au hizi vitu zinaitwa iPad na tablets kutokana na uwezo wa taifa fulani. Kama Tanzania tunataka iPad au tablet za shilingi 50,000, watatengeneza kutokana na uwezo wa taifa fulani. Na huko wameweka hivi vitu vyote, Biblia ziko huko, tenzi ziko huko na kadhalika. Kwa hivyo itafikia wakati ambapo sasa watu watakosa kiu ya kusoma Biblia hizi. Watatamani kila mmoja aonekane kwamba anakwenda na wakati. Kila mmoja atafunua. Mimi sasa hivi nimeona wachungaji wengi hata wakisimama madhabahuni hawana ujasiri, hata kama watakuwa na ujasiri madhabahuni wa kufunua hizi Biblia, lakini barabarani hawatembei na hizi Biblia kwa sababu hawana ujasiri wa kutembea na hizi Biblia, wanaona kama ni ushamba. Kwa hivyo hata wakialikwa utaona Wanafanya fanya tu hivi vidole, wanafunua Biblia huko. Kwa hivyo tutaenda, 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 itafikia wakati ambapo sasa viwanda vya kutengeneza hizi Biblia vitakosa nguvu. Kwa hivyo vikikosa nguvu, maanake vitakuwa vinakufa polepole. Wakati vinakufa polepole, Wakristo na wenyewe wanaingia kwenye teknolojia zaidi, wanazisahau hizi Biblia. Kwa itafika wakati fulani ambapo sasa Biblia hizi watu watakuwa hawana ndani ya nyumba zao, watakuwa wakitumainia Biblia ambazo ziko kwenye simu. Kwa maana wakati huo mpaka wazee watakuwa na hizo simu, watakuwa na hizo mpaka wazee kabisa umri watakuwa na wenyewe wanasema sijui kuslide, kufanyaje eti kutouch vitu kama hivyo. Kwa hivyo na wazee nao watataka kutouch, watakuwa na simu za kutouch, kwa hiyo kila kitu watapata huko. Kwa hiyo kitakachotokea nyakati zile za mwisho kabisa, Biblia itabadilishwa moja kwa moja, watazifuta kule kwenye ile satellite inaongoza mambo yote, watafuta kabisa. Wakishazifuta hizi Biblia, ndiposa wanaachilia ile Biblia ya mpinga Kristo ambayo niliwahi waga nawaambia watu. Na hii Biblia ya mpinga Kristo sio kwamba haina kitabu cha Mwanzo, ina kitabu cha Mwanzo, lakini isipokuwa tu maneno yake yamebadilishwa. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Mwanzo pale sura ile ya kwanza mstari wa 26, 28 na kuendelea, Mungu anaposema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nimeisoma hii Biblia, nimeiona kwa macho kabisa. Wao wamesema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na pale chini wakatafsiri ya kwamba msaidizi wa kufanana na mwanaume sio mwanamke. Msaidizi wa kufanana na mwanaume ni mwanaume. Kwa hiyo wakaruhusu hilo swala la lesbian hapo, swala la ndoa za jinsia moja. Kwa sasa Biblia inasema kwamba unakuja wakati ambapo watu watatangatanga kulitafuta neno la Bwana. Wakati huu tunahubiri, tunatamani kila mtu amjue Mungu, kila mtu alisome neno la Mungu. Watu wanadharau, wanapuuzia, wanaona kawaida. Lakini Biblia inasema utafika wakati ambapo watu watakuwa na kiu na shauku ya kulitafuta neno la Mungu, lakini hawataliona. Na hii ni kwa nini hawataliona? Kwa sababu wahubiri watakuwa wameondolewa ulimwenguni. Kanisa litakuwa limeondolewa ulimwenguni. Na hivi karibuni ninapozungumza na wewe mtu wa Mungu unayenitazama, kanisa linaondolewa. Nisikilize nikuambie kitu, unaweza usiamini hichi kitu ambacho nakwambia, lakini sina uhakika kama miaka 46 kutoka sasa, sina uhakika kama tutavuka miaka 46 kutoka sasa. Na kwa sababu nitakuja kukuambia ni kwa nini hatutavuka miaka 46 kutoka sasa. Kwa hivyo sasa huu ndio wakati ambao kama ni mtu kuamka aamke. Kama ni neno la Mungu tulisome kwa bidii. Kwa sasa hivi neno la Mungu linapingwa mno. Biblia inapingwa mno. Neno la Mungu anataka kuliondoa kabisa. Kwa sasa na Mungu akasema kwa sababu wameazimia na wamekusudia kulitoa neno, neno litaondoka, lakini itafika wakati ambapo watakuwa na kiu ya kulitafuta neno, hawataliona. Hata wewe ambaye unadharau Biblia, unaona Biblia kama si kitu, unaona neno la Mungu si kitu, unakimbilia, unataka unabii, unataka unabii, unataka faraja za uongo na bado unakula dhambi, unataka faraja za bandia bandia, hutaki kusoma neno. Biblia inasema utafika wakati ambapo hata wewe utalitafuta neno la Mungu usilione. Ndugu yangu, ninataka nikwambie kwamba nyakati zimeisha, muda umesonga, muda umekimbia mno kuliko unavyofikiri wewe. Unaweza ukaona hali ya dunia ni kama imetulia fulani, lakini Biblia inasema watu wakati ambapo wataona kuna amani na usalama, ndipo uharibifu utakapokuja kwa ghafla. Mwana wa Adamu yuaja. Neno la Mungu linaondoka. Dhiki kuu imeingia ulimwenguni. Kwa hivyo tafadhali sana rudi. Kama ulikuwa umelega ukarudi nyuma, rudi sasa kwa Mungu. Rudi magotini, mtafute Mungu. Nyakati zimeenda sana. Kufumba na kufumbua, chochote kinaweza kutokea duniani. Maana mpinga Kristo tayari amekwisha kuja, bado tu hajapata nafasi ya kukalia kiti, lakini kama kuja amekwisha kuja. Nitakuja kukuambia swala la ile dini moja. Nimeona wahubiri hata katika nchi hii, wahubiri wa Kikristo wakitangaza swala la dini moja. Makanisani wanatangaza imani nyingine ambazo hatuziamini sisi ambao tumeokoka. Kwa hivyo ni wakati Huu wa kuamka usingizini. Kama ni mwombaji, omba sana. Kama ni mliaji, lia sana mbele za Bwana. Kama ni mtu wa kusoma, soma sana neno. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Mambo yanayokuja mbele ni mazito mno. Usisahau nilikwambia ni mazito. Nina uhakika. Sisemi tu kwa sababu nataka unitazame, ufuatilie, utazame. No, nasema kwa sababu nina uhakika na kile ninachokisema. Biblia zinakwenda kuondolewa. Wewe ni shahidi. Umemwona Josephat Gwajima alisema waziwazi kabisa kwenye mahubiri madhabahuni, akasema kabisa kwamba sio lazima tuyaishi yaliyoandikwa kwenye Biblia. Sasa tuyaishi yaliyoandikwa wapi? Yeye anajua, yeye na waumini wake wataishi hayo yaliyoandikwa huko ambako wanafikiri kwamba ndio wanapaswa kufuata. Lakini mimi na wewe tulifuatilie neno la Bwana. Tunaona mhubiri Mbarikiwa alisema kwamba Biblia ni kitabu cha shetani. Sasa kama Biblia ni kitabu cha shetani, basi sisi tufuate Biblia ya Mungu wetu, neno la Mungu wetu. Wao wabaki kusema cha shetani. Lakini tunaona mhubiri mwingine asiye na ufahamu alitukana kabisa Biblia ni kitabu cha shetani. Sikiliza nikwambie, kila neno litakuja katika ulimwengu huu la kuhakikisha kwamba unapotoka, unatoka kwenye mapenzi ya Mungu, unafuata maneno ya watu yasiyofaa. Hizi ni nyakati za hatari mno, nyakati za kutisha. Watu hawana ujasiri wa kusema ukweli, wanaogopa kuhubiri injili ya kweli kwa sababu watakosa pesa, kwa sababu watawindwa na kuuawa, wanaogopa kusema ukweli. Lakini mimi na wewe tushike sana sana kile Mungu anataka. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kunitazama. Nitarudi tena wakati mwingine kukuletea kuchanganua habari ile ya ile alama ya 66 hasa kwenye eneo la mpira. Wewe unapenda mpira, fuatilia channel hii. Nitakuja kuzungumza swala ya alama ya 666 inayohusiana na mpira, au inapatikanaje kwenye mpira, au inapatikanaje kwenye michezo ya bahati nasibu. Usikose kuwa nami katika kipindi kijacho. Basi naomba tukamwombe Mungu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako wa kike na wa kiume. Naamini kwamba Roho wako Mtakatifu ni mwema, anasema, anazungumza. Bwana, ninakuomba yule ambaye Roho wa Mungu amekwisha kusema naye, basi lile neno lifanyike muhuri ndani yake. Naomba kiu kwa kila mmoja ya kusoma neno, ili kwamba hata Biblia zikiondolewa, basi neno la Kristo liwe kwa wingi ndani yetu, ili chemichemi yetu isikauke. E Bwana, namwombea kila mmoja ambaye amesikia mafundisho haya, e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, mfungue macho yake ya roho, mweke huru e Bwana, fungua macho yake ya roho, macho ya moyo wake yatiwe nuru katika jina la Yesu Kristo. Roho za upagani ziondoe juu yake aliyechukua hatua ya kukuamini e Bwana na kutafuta Mungu. Baba, livushe kanisa lako katika kipindi hiki kigumu kinachokuja katika ulimwengu huu kwa habari ya kanisa lako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbingu na nchi, nimeomba nikiamini, amen. Amen. Asante sana, Mungu akubariki.